Mpaka saa hizi mpaka nimewapata. Najua nimekwambia asubuhi. Nafika asubuhi. Je, kama ningekosa kuja huku ingekuwaje?
Mwanangu, shughuli hizi za jamani sasa hivi zinakwenda na wakati. Mtu anaweza kumwambia saa 11 akakuelewi. Watu wamezaa wanaamka saa 1, jua lishatoka tayari wanakwenda kwenye shughuli hizi. Usitegemee kama vile zamani watu wa 12 saa 10 ng'ombe kashachinjwa, saa 1 watu wanakula bwana hitima. Hakuna. Sasa hivi shughuli iko hivyo. Twende na wakati mwanangu, sio kama wakati na huo. Eh? Kwani vipi? Kimeharibika nini? Hamjafanya shughuli?
Kule watu wapo, lakini wewe nilikwambia asubuhi uwahi kwa sababu kule kuna wazee wenzio wakaribishe.
Kama watu wapo, si ndio shughuli yenyewe? Kuna kimeharibika nini?
Eh, shughuli watu.
Kwani na wewe ulikuwa huja huyu dada yako hajakuja?
Ah, mimi sikuwa nakusubiria watu.
Sijamuona huyu mimi.
Wewe ndio unataka utangulie.
Vipi ndugu zetu, mmekaa mnajadiliana haya masuala haya ya shughuli? Haya, mbona mjatualika sisi shuleni na kula ng'ombe, sijui mmeshinda, nasikia mmechinja ng'ombe sijui. Eh? We mzee wewe. Hata kutuambia.
Binti nisikilize. Yale mambo yashapitwa na wakati ya zamani. Sina haja tena. Sitaki kunipeleka huko tena. Sasa hivi nimetulia na wanangu, tumeelewana, tunapanga mambo ya dunia, mambo anayotaka Mwenyezi Mungu. Dada yako nimeshaachana naye muda tu. Kwa nini hajakwambia?
Dada yangu mimi umeachana naye?
Hey.
Alokuambia sisi kwenye chama chetu ukiingia unatoka naye? Alokuambia wewe kwenye chama chetu sisi ukiingia unatoka nani? Yaani wewe sisi chama chetu kaida yetu hatunaga kushiombovu na achwi mtu.
Wewe usichokielewa kitu gani? Baba tunakwambia umwache.
Siongei na wewe.
Gani? Baba tunakwambia.
Wewe kaa kimya, siongei na wewe. Naongea na huyu baba yako mzee LIKASIKE. Tena kaa kimya. Narudia tena. Siongei na wewe mbwa. Naongea na huyu mfuga mbwa. Tena narudia tena, nisikilize. Umenielewa? Mbwa wewe na huyo mzee Likasikenye mbwa na huyo kaka yako. Na siwaogopi na sikuogopi. Umenielewa?
Wewe.
We!
Wewe.
Wewe!
Hebu ngoja. Huyu anapiga. Hebu mwache kwanza bwana. Uko bwana bwana. Mimi sitaki kwenda polisi mara mbili bwana. Sitaki. Hebu mwachie, mwachie,
Sikuogopi.
Toka, ondoka bana, toka.
mwachie. Hebu mwachie.
Toka kwetu, toka kwetu.
Mwachie.
Toka kwetu.
Mwachie.
Nakwambia toka kwetu.
Wewe.
Toka kwetu.
Mbona nitakuja?
Unaona mimi
Baba nitamuumiza huyu.
Wewe Kasike, unamkaputa kwenda polisi mwanangu, mwache. Mbona hivyo? Jamani, hii simu sio na mwache kwa
niache. Ah, bila kuogopa.
Toka kwetu, toka kwetu.
Mimi siogopi.
Toka kwetu.
Mimi naongea na nyinyi.
Wewe toka kwetu.
Wewe ingia ndani.
Naongea na baba yenu. Naongea na nyinyi.
Baba.
Wewe tena jiangalie.
Mtoe. Mtoe, mtoe shetani.
Baba, ngoja mwanangu, tutoe shetani.
Jiangalie wewe.
Twende simu yako.
Nige simu yako.
Haya, mwambie ondoke, mwambie ondoke.
Yaani wewe jiangalie, yaani mtu uloingia.
Mwambie ondoke. Basi baba, vaa viatu twende, vaa viatu tuondoke.
Makini.
Achana na mimi bwana. Nenda kabisa birthday zako huko.
Usitie shughuli mkosi.
Wewe magizaji zinakuhusu nini?
Hata na wewe.
Zinakuhusu nini? Ndio baba yako katupendia hizo hizo.
Jamani, ibilisi. Ibilisi hiyo.
Wewe.
Baba yako katupendia hizo hizo magizegi.
Unaona chizi akisema kauti leo unakuwa uji.
Unaenda wapi?
Tajua kwa. Ama
Cha ugomvi ndani ya nyumba, baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachama anataka birthday, birthday, oh, birthday, oh, birthday, oh, birthday.
Walimtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Cheza. Mwenzangu mbona kiwaki? Salimani.
Vigelegele, vigelegele. Huyu akiingia pale na sisi tunapiga.
Male.
Sallu ala nabii.
Kupandisha midadi mpaka iposho.
Karibuni wageni wetu wote, majirani wote, karibuni.
Tulichelewa tu kuwataarifu sare tunaoje jamani, karibuni.
Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume.
Shughuli yetu. Karibuni majirani, karibuni. Shughuli yote huyu ndo mwanangu asante na mbele kuliko maelezo.
Wewe Ulega, tulia basi.
Ulega kaka. Tulia.
Wasalimie, karibuni majirani. Karibuni
Sasa mkiwa kwenye shughuli huku, pilika pilika za ndani wanaume mnatakiwa huku nje.
shughuli yetu hii jamani, karibuni. Japo nilisahau kuwapa vijola, karibu.
Wewe bwana mwenye jezi ya kijani mwenzetu. Shughuli iko huku baba. Uje nje. Naam. Wewe bwana.
Salia Mtume.
Allahumma salli Allahumma salli
Sallu ala nabii. Ndugu zangu, tukae. Inshallah tunashukuru. Bwana kwa kuja kwenye shughuli yetu hii, karibuni sana.
Jioto jamani, jioto
Shughuli yetu hii ni ya bwana mdogo rafiki yangu bwana Idhri, shughuli ya hakika tu, na Waislamu tumeruhusiwa kufanya hakika.
jioto.
Bwana, ni jambo la khairi, halina matatizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeruhusiwa. Kwa hiyo tunafanya leo hakika ya mjukuu wangu, mtoto wa bwana Likasike. Leo tupo hapa kwa ajili ya hakika yake tu, hatuna mambo mengi. Tumeona kasida ni mwenendo bwana, hiyo ni mipango ya Kiislamu, watu wanatakiwa wawe na furaha. Tunawashukuru sana mliokuja bwana katika shughuli yetu hii ya mtoto wetu bwana Idhri ya hakika. Kina mama nao vile vile tunawashukuru sana bwana kwa kuja hapa. Kinachofuata sasa Shekhe, utatupigia dua alafu ije ile inaitwa nini, sadaka ya binadamu kupata ruzuku kidogo. Wakishapata ruzuku, shughuli yetu imekwisha. Hata mambo mengine shughuli ya mtoto hiyo.
Nenda kwa wenzio kule.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah Rahman Rahim ya dzul jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab yawmil qiyamah wa adhabul qabri. Warzuqna an-nazara ila wajhika karim ya Allah ya dzul jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Baada ya dua, ndugu zangu, kinachofuata wakati wote ambao sio kufurahishana ni ule muda wa kupata riziki ambayo tunatakiwa tuifanye na tuipate baada ya dua. Ila niseme sisi sote ni Waislamu kwa dini yetu, ingawa tuko na mchanganyiko na wazee zetu hapa, lakini maana yetu kubwa ni kutekeleza amri ya Allah. Pate kasida kidogo, alafu mhusika mwenyewe mwenye hakika yake aje hapa na tuje kumuona, maana tusivuzie mbuzi kwenye duka. Shekhe tusikie kidogo kasida hapa mambo. Tumsalie Mtume. Sallu ala nabii. Ndio maana kazi na shauri yake ile. Kabisa kabisa. Hizi likasike. Naam, naam, naam. Ah, ngoja kwa kidogo kama katuta kama hivi. Kama hakuna basi.
Vyema vyeo vivuke walilovivaa, dada simwite japo umezoea.
Ni mpango. Kiarabu nafsi yako. Oh.
Vyema vyeo vivuke walilovivaa, dada simwite japo umezoea.
Haya. Naam.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, oh, birthday. Oh, birthday. Oh, birthday, chanzo cha ugomvi. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, oh, birthday. Oh, birthday. Oh, birthday, chanzo cha ugomvi. Birthday, birthday, chanzo cha matatizo. Birthday, birthday.
Birthday chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, oh, birthday. Oh, birthday. Oh, birthday, chanzo cha ugomvi. Birthday, birthday, chanzo cha mata. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday.